Vipi mtazamaji wa DMS Online TV? E bwana, siku zote wanakuambia kwamba maisha ni safari, lakini hakikisha unakunywa ya moto. Karibu tena kwenye show moja nzuri sana naizungumzia After One Hour na G Tanaz. Kumbuka tu kwamba hii hapa show inakuwa inakupa zile habari ambazo kila baada ya lisaa unakuwa unapata info moja kubwa sana ambayo imetrend kupitia mitandao ya kijamii ama sehemu yoyote ile, lakini kitu ni kwamba habari inakuwa imetrend. That's why tunaita After One Hour na G Tanaz One. Mambo mengi zaidi utakuja kuenjoy muda kadri unavyozidi kwenda, lakini pia ni wape mashavu makubwa zaidi sponsorship yetu kubwa kabisa na wazungumzia Ruksa Internet Service. Hii ni kampuni ambayo inahusika na usambazaji wa internet kwenye makampuni tofauti, lakini pia kwa taasisi za watu binafsi. Lakini pia kuna huduma mbalimbali ambazo wanazitoa ikiwemo CCTV cameras, web and email hosting pamoja na VPN data linking. Wanatoa vitu vingi sana, au sio? Katika ulimwengu wa sayansi na technology, basi itakuwa ni beta zaidi uweze kuwatafuta Ruksa Internet Service kwa ajili ya mahitaji yenye spidi kubwa zaidi ya internet. Lakini pia acha nikudokezee kama ulikuwa umepitwa kuhusiana na mashindano makubwa zaidi, hautaki kumisi wala kuyakosa kabisa, mpenzi mtazamaji. Nazungumzia mashindano ya EAPCCO Challenge mwaka 2018. Na ikumbuke tu kwamba mashindano haya hapa ni mashindano ambayo sasa hivi ni kwa mara ya pili yanafanyika nchini Tanzania. Mwaka jana 2017 ndio alianza kufanyika rasmi pale UG, na maanisha Uganda. Na EAPCCO Challenge ni mashindano ya michezo ya majeshi ya polisi ambayo yanazihusisha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, takriban nchi 14. Lakini bahati ya mtende ni kwamba raundi hii yanafanyika Tanzania, Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12. Lakini tarehe 6 na tarehe 12 ni siku za ufunguaji na ufungaji. Lakini kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11 itakuwa mashindano yanafanyika katika viwanja vya UDSM Mpare, na kutakuwa hakuna kiingilio chochote. Usije ukadhani kwamba kuna mtonyo wote pale getini ambao watakuchaji na nini. Hapana. Mashindano ni free kabisa, au sio? Yapo EAPCCO Challenge mwaka 2018. E bana, hapa ambao unaitizama ni After One Hour na G Tanaz Blank. So tunakwenda kwanza break fupi, au vipi? Na nikirudi nitakuja kwa ajili ya kukupa ile story moja kubwa sana ambayo kwa sasa hivi kupitia social media mbalimbali ni kitu ambacho kinazidi kuongelewa siku baada ya siku. Tuende short break, alafu narudi muda si mrefu, au vipi? Oi, bana, binafsi kwanza niko na furaha moja kubwa sana kwa sababu kwanza kabla sijakutajia hii habari yenyewe, of course mimi pia nimeipokea yani katika hali fulani hivi ya furaha zaidi, au vipi? Bana, story kubwa ambayo imetrend kupitia mitandao ya kijamii wiki hii hapa, wiki moja, ukipita kwenye kurasa za Instagram za kila mtu pale kwenye sehemu ya Explorer, basi utakuta picha nyingi sana za Jokate Mwegelo. Nazungumzia story kubwa sasa hivi ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Jokate Mwegelo, au sio? Siku chache zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alikuwa anafanya mabadiliko katika ngazi tofauti, katika wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa tofauti. Lakini mmoja kati ya watu ambao walipata zari kubwa sana ama walipata bahati, namzungumzia mwanamitindo na mjasiriamali na aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2006, Miss Tanzania namba 2 mwaka 2006, namzungumzia Jokate Mwegelo, au sio? Amepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, na nafasi hiyo alikuwa anaitumikia, namzungumzia Mheshimiwa Happiness Seneda William. So sasa hivi ndo amepewa dhamana hiyo Jokate Mwegelo kama mkuu wa wilaya mpya ya Kisarawe. So bwana, habari hiyo imekuwa ni habari kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Na kuna mapovu mengi sana. Ukitembea tembea hapa na pale, basi utaweza kufahamu kwamba watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti sana, ama watu wamekuwa na komenti ambazo ni tofauti tofauti sana, au sio? Kuna mashabiki wengine walizungumza kwamba Wema Sepetu ndo alikuwa anastahili ile nafasi, au sio? Wengine pia wakazungumza mtu fulani ndo alikuwa anastahili ile nafasi, lakini baada ya Jokate Mwegelo kupata nafasi hii, kuna baadhi ya watu wamekuwa na negative comment, lakini pia baadhi ya watu wamekuwa na positive comment. So kwa upande wako unadhani alistahili kupata nafasi hii Jokate?
Sasa hiyo kazi ama hilo swali liweke kichwani mwako. Lakini pia kuna watu ambao walimpa pongezi sana kupitia mitandao ya Instagram ikiwemo masuperstar wenzake. Nazungumzia mtu kama Wema Sepetu pia alimpa shout nyingi sana, na kupitia mtandao wa Instagram mwanadada ama pia ambaye alikuwa Miss Tanzania mwaka 2016 namba 1, lakini pia Bongo Movie Wema Sepetu aliweza kumuunga mkono na kumpa ile nafasi ya kuweza kumshukuru, lakini pia kuweza kupata ile nafasi pia alimpongeza kutokana na hicho kitu. Kupitia mtandao wa Instagram Wema Sepetu aliposti picha ambayo ikimuonesha yeye pamoja na Jokate Mwegelo wakiwa wameshikana mikono. Wakati huo katika upande wa caption, Wema Sepetu alishika simu yake na kaingia katika upande wa caption akatype kama ifuatavyo, au sio? Aliandika kwamba hongera sana Mheshimiwa DC wa Kisarawe, alafu akamtaja pale, au sio? Akaandika Jokate Mwegelo, lakini pia akaacha nafasi kama moja hivi, alafu akashuka chini kidogo akaandika dada wa taifa, alafu akaandika akaweka kopa tatu ambazo zina alama ya kijani, akaandika green inaendelea jamani, au sio? Huyo ni Wema Sepetu kupitia mitandao ya kijamii, au sio? Baada ya maneno mengi kuzungumzwa, lakini akaona la hasha, nastahili kumpongeza. Haikuishia hapo tu, lakini pia mastaa wengine nao pia walimuunga mkono Jokate Mwegelo na kumposti pia kwenye mitandao ya kijamii, na wao wakazidi kumpa hongera zao. Namzungumzia mtu kama Zamaradi Mketema ambaye pia ni mtangazaji, lakini pia Zamaradi aliposti kupitia kurasa zake za Instagram na akampongeza akasema, hongera sana mheshimiwa, very proud of you mama, safari ndio imeanza na kutakia makubwa zaidi mbeleni inshallah, Mungu akuongeze akuongoze, Jokate Mwegelo. Mbali pia na Zamaradi Mketema, mwingine tena akaibuka kupitia mtandao wa kijamii. Bwana, pongeza kutosha zaidi zilimwendea sana Jokate. Akaibuka tena dada yetu Bongo Movie superstar, anajitaga natural star ama natural beauty. Guess what? Anaitwa Irene Paul on Instagram page 001. Irene Paul aliandika kupitia mtandao wake wa Instagram, akatype akasema wanted fallen ipungue, maana jamani it's a wow kwa kila mtu, congratulations to you baby vampire. Baby vampire wangu. A woman is a leader to the whole society. Na kuangalia tunakushangilia na tunakutegemea. Make us proud of us you always have. Hashtag major kisses, hashtag Jokate Mwegelo. So tunapata picha kwamba ni masuperstar wengi sana ambao baada ya kusikiza habari hii ya Jokate Mwegelo kupata UDC katika wilaya ya Kisarawe, wengi sana walimpa shati za kutosha sana. Lakini pia mwendelezo ukaendelea. Akashuka tena katika upande wa Instagram wa kuita Flaviana Matata ambaye ni mwanamitindo kutoka nchi ya Tanzania, naye pia akaandika ujumbe wake hapa. Akasema kwamba wanawake hatupendani, very sad, not sure hii itabadilika lini, we need to support her na kukumbuka anatuwakilisha wanawake wote. Ukiangalia komenti ama caption ya Flaviana Matata imekuwa ni kama caption yenye utata kidogo, kama jina lake jinsi linavyoelezea, kwa sababu before huenda alihisi kwamba wanawake wengi sana hawasapotiani na huenda hawapendani, so akatype kuandika kwamba wanawake wanahitaji kusapotiana katika kila jambo lolote lile la heri. Bana, hiyo ndio ilikuwa habari kubwa katika After One Hour na G Tana Blanks ambao leo nimekudondoshea mtazamaji wa DMS Online TV. Nadhani umeinyaka vizuri zaidi. So big shout ziende kwake Jokate Mwegelo kwa kuwa DC mpya wa wilaya Kisarawe, lakini pia big shout kwa wale wote ambao wamempongeza kutokana na kupata nafasi hiyo hapo, au sio? Sasa swali ambalo nakuachia wewe mtazamaji wa DMS Online TV muda huu hapa na kuuliza, unadhani nafasi ambayo akaipata Jokate Mwegelo ya kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe alistahili kupata nafasi hiyo ama hakustahili? Maoni yako ni yapi na komenti zako ni zipi? Bana, mimi siku leo nakuacha katika mtindo huu hapo. So tutakutana tena siku nyingine ambayo nitakupa info moja kubwa sana ambayo imeendelea kupitia mitandao ya kijamii kama info ya leo ambayo nimekupa, au sio? Mashavu makubwa ende kwa Ruksa Internet Service kwa huduma ya internet yenye spidi ya kasi kubwa sana. Lakini pia mashavu makubwa yaende kwa waandalizi wote wa mashindano ya EAPCCO Challenge mwaka 2018.
Lakini kwako wewe mtazamaji wa DMS Online TV, nataka nikupe info nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kwako kama bado hujaingia pale Play Store na kuweza kudownload application yetu ambayo inaitwa DMS TZ. Ingia pale Play Store afu search DMS TZ uweze kupata ile application ambayo itakufanya wewe uweze kusikiliza DMS Radio Online, lakini pia kuweza kupata habari nyingi zaidi na zaidi. Na katika upande wa YouTube pale tembelea, alafu search, andika DMS TV Online uweze kupata more update ambazo zinaendelea kutoka kwenye kampuni ya Dreams Multimedia Studio. Mimi naitwa G Tanas Blanks, tuna sign out kwa siku ya leo. Inshallah bana, tukutane tena wiki ijayo, au vipi? Asante sana.